Mungu asante.
Nywele zako zitatumika kumpa Majuto nguvu na ambazo ulikuwa nazo.
Mtume, sijui.
Majuto akikuwa na nguvu kama zako atafanana na wewe, kwa kuwa hivi sasa ako na damu yako pamoja na nywele yako.
Ndio mtume, nimesikia sasa ukiniambia.
Dada wamepeleka nywele.
Sijajua mtume, sijajua nini. Hata sikuwa najielewa mtume.
Oh, we. Lakini tumejua
Mtume,
Mimi nilienda tu kuoga nikaona tu giza safari moja mtume.
Mtume, niko na swali, nywele yake imepelekwa wapi sasa? Tuende.
Nywele yake tayari imepelekwa baharini.
Jesus, Mungu wangu.
Ayubu, mzee yako ndio ambaye ataweza kuangamiza.
Ndio mtume. Mtume, umepiga 400 umepiga watu.
We nyamaza, Ayub.
Ndio mtume, nisamehe.
Na ile ndio ulifanya hivyo kisasa na mtume ukapotea.
Ayubu, mzee alikukanya ama hakukanya?
Alinikanya mzee, alinikataza.
Kisha ukafanya nini?
Nilisikia.
Unapuuza.
Ulisikia na ulishikwa.
Hapana, nilisikia mtume, sitarudia tena.
Hebu piga magoti chini.
Unapuuza mambo ya mzee. Kuja hapa.
Omba msamaha.
Ayubu, unapuuza mambo ya mzee.
Ndio. Pole mtume, pole. Pole pole.
Unapuuza mambo ya watu wakubwa.
Huyu anasumbua.
Hapana, pole mtume.
Mungu wangu.
Omari, mimi sikufuati huko.
Dada Sara, dada Sara.
Mm.
Na kwani NUNDUMAN?
Hebu mtafute ukimuita, mimi hata ni sina sauti.
NUNDUMAN? Kwani amepata njia kaenda ama ni nini? Nataendaje na manguo zetu zote ziko hapa?
Na sasa Omari, turudi huku.
Ha? Dada Sara, dada Sara, unajua
Hmm? Hmm.
kuanzia saa 11 na watu wana
Hebu kuja huku.
ha?
Ah. Mara nimechoka na hii msitu Omari, nimechoka. Unasikia kuchoka?
Wa?
Mara tumepata bag, NUNDUMAN bado naye pia amepotea.
NUNDUMAN sasa.
Tutapataje bag tukose NUNDUMAN?
Dada Sara.
Sasa ni kushinda tu mna change nguo mkiwa chafu.
Hapana, kuna kitu inaniambia, kuna kitu inaniambia vitu haziko sawa.
Hmm?
Kuna tu kitu inaniambia vitu haziko sawa.
Vitu gani? Sasa NUNDUMAN yako wapi?
Kuna kitu inaniambia vitu haziko sawa.
Ako wapi? NUNDUMAN yako wapi?
NUNDUMAN!
Mimi nimekwambia sitoki hapa. Hapa nimekaa.
Ayubu!
Ah.
Na hii ndio maana tuliambiwa, ndio maana mtume alikuwa anachapa NUNDUMAN jana.
Sitoki. Wacha tu Mungu anisaidie nikiwa hapa nimekaa. Na si kierere yake. Na mzee pia akakuja akamuonya.
Amemuonya.
Akamwambia awache kierere.
Sasa
Tung'ang'ane tutoke hapa kwa msitu.
tutafanyaje sasa?
Nyinyi wenyewe nikamwambia jana tuweke imani juu kuletewa ujumbe na mtume, kuletewa ujumbe na dada Ann, kuletewa ujumbe na mzee. NUNDUMAN yeye bado anacheka. Mnapigana kwa ujinga. Haya, tafuta NUNDUMAN. Mimi siendi. Wacha ningoje hizi Biblia.
Dada Sara, dada Sara, dada Sara.
Eh? Ni nini unanitia Omari?
Unajua dada Sara, acha tu nikwambie ma. Eh?
Omari nimechoka.
Najua hata mimi mwenyewe nimechoka. Na hivi sasa
Niambie sasa. Na uniambie ile neno litatusaidia tutoke hapa tupate NUNDUMAN, hivyo tu.
mimi kama ni neno Yeremia,
Sisemi neno ya Biblia, sema jambo, yani useme kitu yenyewe unataka kuniambia tukiinuka tuende tupate NUNDUMAN. Sasa unataka kunizungusha venye unanizungusha. Uliniambia tuende hivi, tukasunguka, tukachoka.
si unaona nikutafuta, nikutafuta.
Saa hii tumetoka na huku tumekuja tumekaa hapa sasa.
Si unajua nikutafuta ndio tunatafuta. Hata mimi ingekuwa tunajua penye tunaweza tukampata.
Haya, tuelewane na wewe. Wewe ndio utafute na umaki hapa, unipate tu hapa. Mimi hakuna kitu itanifanya niko na Biblia.
Sasa ona sasa, unajua sasa, alafu pia mimi niende hivi usikie nimepotea.
Sasa utapotea, utaenda na Biblia.
Tukitengana itakuwa mbaya. Unaona, ndio maana nilitoa kwenda na Biblia, lakini unajua tukitengana, yeye aliniambia anaenda kuoga.
Na si alitoka anaenda kukojoa. Akasema siwezi. Eh?
Nikamwambia hiyo maji yenye anaenda kuoga, mimi sijaona maji huku. Yeye ananiambia ameona maji. Wewe tangu tukuja hapo umeona maji?
Mimi sijaona maji huku. Sijaona. Sasa imebidi tupatilishe manguo hivyo. Ni nini inanirushia mawe? Oh, ni matawi. Mimi huku nimeogopa.
Dada Sara,
Sasa tufanye aje? Sasa tukue serious, tufanye aje? Kwa sababu hata tukisema tuombe tutoke hapa tuache NUNDUMAN, tutakuwa tunamwacha kwa shida.
Tufanye hivi, tuitishe msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi tu ni binadamu na binadamu anachoka.
Niambie. Ndio hiyo sasa, ndio nimekuambia nimechoka. Aya, sema.
Kitabu cha Yeremia,
Kitabu cha Yeremia.
kitabu cha Yeremia kubwa 32 mlango, hiyo ndo mlango kubwa, ndo mlango, si ndio? Mlango wa 32 mstari wa 27.
Hata unajua nimechoka, nimechoka kabisa. Hii yenye inasema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno ngumu lolote nisiloliweza?
Mungu anamuuliza Yeremia, je, kuna jambo ngumu lolote nisiloliweza?
Hakuna jambo lenye linashinda Mungu,
Kwani shida yenye tunapitia kwa hii msitu ni kubwa kushinda Mungu?
si kubwa kushinda Mungu, lakini nyinyi ndio hamtaki kunisikia Omari.
Sasa
Jana niliwaambia tu tuache kierere tuweze kutoka hapa. NUNDUMAN anafanya tu vituko na mtume amefika, na mtume ni mtu ameheshimiwa, kwa maana anasaidia kila watu. Sasa hiyo mzaa ya NUNDUMAN, labda ndio mtume alikasirika, ametuachilia tushinde tukihangaika huku, hmm?
Biblia inasema, je, kuna jambo ngumu?
Naelewa menye ameuliza, hakuna jambo ngumu lenye linashinda Mwenyezi Mungu. Basi tufanye aje? Tuende tuanze safari,
Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza?
hmm? Mari, mimi nimechoka, nimechoka tu. Aya, umemaliza kuimba, tuende.
Wapi?
Si tuanze tu kutembea tukiita NUNDUMAN.
Wapi? Mimi nimeanza kuzunguka hapa masaa mangapi?
Tutafanya nini?
Na unajua pia niko na hii bag ya manguo hapa, nimechoka.
Tutafanya nini? Sasa itabidi ubebe, beba beba bag tuende.
Mungu itabidi tu tumeomba Mungu apatie NUNDUMAN njia. Dada Sara, itabidi tumeomba Mungu.
Sawa. Omba omba, nimeamini.
Baba wetu wa mbinguni, Jehova Jire, Jehova Nisi, Jehova Adonai, Jehova Shalom, majina yote mazuri ni yako Jehova.
Oh Yesu,
Tunakuja mbele zako tukiwa sisi wenye dhambi tena wapungufu mbele zako.
oh Bwana,
Tunahitaji neema na fadhila zako Mungu wetu, kwa sababu wakati huu mgumu sisi hatuna lolote la ambalo tunaweza kulitenda kama sio wewe Jehova Mungu wetu.
oh Yesu,
Shukisha neema yako juu yetu Mungu wetu, ili tukaweze kupata faraja kutoka kwako.
oh Jehova,
Ni wewe tu ndiyo kimbilio na ambao tunaweza tukakimbilia. Wewe tu ndiyo nanga na ambao unaweza ukatuongoza. Wewe ni kama jiwe kuu na ambalo linaweza kusimamisha imani yetu.
oh Jehova,
Unasema kwamba imani yetu itakapo yumba yumba, adui shetani ataweza kutushinda na tutaweza kushindwa katika vita hii. Ndiposa tunakutegemea wewe peke yako.
oh Jehova,
Rabii, tumejaribu kutumia akili zetu, mafikira yetu pamoja na ujuaji wetu, lakini tumeshindwa. Tunasema kwamba ukaweze kutusamea na ukaweze kutusaidia.
oh Jehova,
Mungu wa Elija, Mungu wa Daudi, Mungu wa Yakobo, wakati na ambapo wana wa Israeli walikuwa wanakejeliwa na Goliathi, Yesu, wana wa Israeli walikuwa wameogopa, lakini ulimtumia mtumishi wako Daudi. Daudi mtumishi wako alikuwa ni kijana mdogo na alikuwa na imani kubwa kuliko imani ya wana wa Israeli.
oh Yesu,
Basi imani hiyo ya Daudi ndio na ambayo tumeibeba mchana wa leo. Jehova, tunakuita ukaweze kutusaidia.
tusaidie Mungu,
Simama Roho Mtakatifu kaweze kutuua ulie huyu Goliathi na ambaye amekuwa tisho katika mbele yetu. Muondoe Goliathi na ambaye amekuwa tisho, anayumbisha yumbisha imani yetu.
oh Jehova,
Roho Mtakatifu tuzingire, zingire dada Sara, zingira Ayubu, nizingire, zingira Masai, zingira Masai Mungu wetu.
tuzingire Baba, oh Jehova.
Kila mmoja na ambako mahali hapa, zingira na damu yako takatifu na ambayo ilimwagika pale msalabani. Umesema kwamba Jehova Jire, Jehova Adonai, tukikuita wewe utakuwa msaada wa maisha yetu, tukikuita Mungu wetu
Haleluya.
We sikia, sikia, sikia.
utakuwa kiongozi bora. Hey, mama, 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 dada Sara,
Hey, Omari nisimamishe, eh? Nisimamishe.
Nyinyi mnakaa
hey, asante Mungu, asante.
Asante sana.
hapa mnafanya?
Tumepoteza Ayubu tena. Ayubu amepotea, ndio maana amepotea, hatujui ako wapi.
NUNDUMAN hayuko.
Hey, sasa nyinyi mmekaa hapa na mwenzenu anateseka huko.
Sasa hatukujua sisi tumetembea.
Umemwona? Umemwona?
Hey, hebu twende twende.
Umemwona? Hey, Mungu.
Mwenzenu anateseka na nyinyi mko hapa.
Na mami, hakuna jambo Mungu asili.
Omari, basi nilikuwa nakwambia ombe Mungu tuende, au kunanisikia?
Ehe.
Tuende.
Sasa si tumezunguka hapa actually hatujamuona.
Hey, twende hapa, twende hapo.
Tunapitia wapi dada Ann?
Hey, wa Masai.
Shikilia Omari.
Mungu, asante Mungu, asante Mungu.
Twende twende. Hey,
Maombi na jibu. Maombi na jibu. Maombi inafungua njia.
Hebu tusikie dada Sara.
Mungu, hakuna jambo linashinda Mungu.
Ndio dada Sara.
Natakana
Dada Ann, mimi hata nimechanganyikiwa.
natakana, ona sasa.
Kai.
Unaona hata nguo yake ndio hii.
Omari, ndio hii nguo yake.
Ha?
Unaona hata nguo yake ndio hii.
Omari, ndio.
Hii ni nguo ya Nundu bwana.
Nguo yake ndio hii.
Na basi hiyo kuoga alikuwa ameenda kuoga wapi?
Hey, hati ameenda kuoga.
Si mimi ameniambia ameenda kuoga, wewe alikwambia anaenda wapi?
Mimi aliniambia naenda kukojoa.
Huyu kijana, huyu kijana.
Hey, nyinyi
Dada Ann, kwa hivyo unajua mahali yako.
twende twende twende. Mungu anaonyesha mambo ya ukweli. Twende twende.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono Nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Nishike mkono
Oh, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Oh, Yesu wangu, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Omari, Nunduman.
Hey, Haya, ndio huyu.
Kai,
Ndio huyu.
Ule mama Sifuna. Ule mama Sifuna. Holy Ghost fire. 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 Masai muone. Masai.
Manucho,
Naam, Mama Sifuna.
Naona tumeshinda. Hata wewe umekubali tumeshinda.
Ndio, Mama Sifuna.
Mzama babu, tumepata mmoja ambaye anajiita Nunduman na nywele yake tayari iko hapa ndani. Hiyo nywele iko kasi, tunaenda kuifanyia.
Ndio.
Manucho, tuko tayari.
Naam, Mama Sifuna.
Majuto,
Naam, Mama Sifuna.
Ukumbuke ile ahadi tuliwacha kwa bahari kwa wazee
Ndio, Mama Sifuna, naikumbuka.
Kuhusu huyu kijana anaitwa Nunduman.
Ndio, Mama Sifuna.
Majuto, Tulikubali kufanya hii kazi na lazima Mizimu ipate damu.
Ndio, Mama Sifuna. Niko tayari, Mama Sifuna.
Tumeelewana?
Ndio, Mama Sifuna. Na mimi nitaifanya kazi ya mzee vile alitaka.
Na ukumbuke ya kwamba hii nywele iko hapa ndani, mizimu wa bahari watafurahia, kwa maana nilisema lazima kazi nitaifanya, hata kama Omari na dada Sara wanajaribu kutufuata hawatatuweza.
Hawatuwezi, Mama Sifuna, maana sisi tuko na nguvu mingi sana kuwaliko, na vile tumepata Nunduman, najua kwamba nitakuwa na nguvu zaidi mimi kama Majuto.
Na ndio maana nimekuambia usikuwe muoka, kwa maana
Sikia Mama Sifuna ndio pale. Ndio. Majuto, yule Majuto. Yule Majuto na Mama Sifuna. Ayayaya, Masai.
Majuto,
Ndio, Mama Sifuna.
Wewe unajua ile maagizo wazee wa mababu wakiwa baharini walituelezea, Na unaikumbuka?
Ndio, Mama Sifuna. Naikumbuka, Mama Sifuna.
Na wakati tumekuja hapa, unaona tumepata Nunduman.
Ndio, Mama Sifuna.
Na mimi niko na swali kwako Majuto,
Nitakujibu kwa haraka sana.
Ama tuende naye baharini.
Mama Sifuna, Sheria na masharti ya mzee ni kwamba Nunduman akaweze kumfikia mwanzo kabisa, ndipo lingine likaweze kufata.
Naam.
Mama Sifuna, Sina hata amri hata moja ya kuweza kuinyonya damu ya Nunduman bila mzee kuwa hapa.
Naam. Na ukumbuke ya kwamba hii nywele yenye tumeweka ndani ya hii kikabu ni lazima ifike baharini, kwa maana Majuto,
Ndiyo, Mama Sifuna.
Wewe unajua kwa nini tuko kwa hii msitu,
Najua ni ya kwamba leo tumeweza kumkabidhi Nunduman mali hapa,
na yale tumefanya kwa hii msitu inatuonyesha hata dada Sara pamoja na Omari pamoja na cameraman Masai tutawashika wote. Ile jambo nataka kukuambia ama
Karibu mzee, Karibu mzee, karibu mzee. Karibu mzee.
NUNDUMAN, kuja usimame. Machuto, kuja usimame huku. Songa karibu.
Mumejivuna.
Na mzee wa mababu.
Ni kukaidi ama ni upumbavu? Hivi haujui ya kwamba mahala pale mnaonekana?
Hatujajua ndio hawa.
Wanakuja.
Dada, dada, Kimbia, kimbia, kimbia.
Twende. Twende. Kamera wa eh, wangetupata walai. Cameraman. Wa Dada Sara, tufanyaje?
Sasa tumetoroka.
Eh?
Tuite mtume aende aokoe NUNDUMAN.
Wa na Mungu nani alimwambia atoe nguo? Tufanye hivi, tufanye hivi dada Sara, tuite mtume.
Na kwani huyu mama Njuguna akona uzito ka?
Ah, sikia. Hiyo ni sauti ya mtume. Yesu ni sauti ya mtume.
Eh, kwa umbali.
Kwa umbali.
Hebu hebu, Yesu ni sauti ya mtume.
Ni sauti ya mtume.
Wa